Vous pouvez vous asseoir. Je vais lire
Mnaweza kukaa chini. Nitaweza kusoma na
un passage de la Bible
katika somo katika Biblia
pour prier pour la dédication de cet endroit.
kuweza kuomba kwa ajili ya baraka mahali hapa, kama ile mashairi ambayo ndugu Branham aliweza kusoma
Ce que Frère Branham avait lu quand il a dédié, il a consacré ou dédié l'église
wakati aliweza kuweka wakfu, wakati aliweza kubarikia kanisa
de Branham Tabernacle.
ya Branham Tabernacle, na
Il a lu Acte chapitre 7,
aliweza kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 7,
Acte 7, 44.
7:44.
Je vais lire.
Nitasoma.
Our fathers had the tabernacle of witness in the wilderness, as he had appointed. Oh, mais ça, je n'ai pas changé ça en français.
Keep reading.
Ok. Ok, wait. Ok, j'ai compris. Our father had the tabernacle of witness in the wilderness, as he had appointed, speaking unto Moses, that he should make it according to the fashion that he had seen, which also our fathers that came after brought in with Jesus into the possession of the Gentiles, whom God drave out before the face of our fathers unto the days of David,
Amen.
who found favor before God and desired to find a tabernacle for the God of Jacob. But Solomon built him a house. Howbeit the Most High dwelleth not in temples made with hands, as saith the prophet.
Amen.
Heaven is my throne, and the earth is my footstool. What house will ye build me, saith the Lord?
Amen. Amen.
What is the place of my rest?
Amen. Amen. Naweza kusoma Kiswahili, panasema hivi, 40, 40, 44, panasema ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani, kama alivyoagiza yeye alisema na Musa ya kwamba aifanye sawasawa na mfano ule aliyouona, ambayo baba zetu kwa kupokezana wakaingiza pamoja na Yoshua katika milki ya mataifa wale ambao Mungu aliwafukuza mbele ya baba zetu mpaka siku za Daudi, aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani.
44.
Lakini Sulemani alimjengea nyumba, ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuwekea miguu yangu. Ni nyumba gani mtakayonijengea, asema Bwana, au ni mahali gani nitakapostarehe?
Amen.
Si mkono wangu uliofanya haya yote? Amen.
Amen. Amen.
Amen.
David dit,
Daudi anasema
j'ai une très belle maison,
niko na nyumba ya mzuri.
mais l'arc de l'alliance,
Ile sanduku la agano
n'a pas un endroit.
haina nafasi ya kuweza kuwekewa.
En d'autres termes, Dieu n'a pas de place.
Na inamaanisha Mungu hana sehemu,
Dieu n'a pas de maison.
Mungu hana nyumba.
Je vais lui construire une maison.
Nitaweza kumjengea nyumba.
Quand David a exprimé ce désir,
Wakati Daudi aliweza kuonyesha shauku ile na nabii Samuel,
le prophète Samuel, c'était Samuel, Nathan, le prophète Nathan,
yule nabii Nathan
il dit, David, va
akasema nenda ufanye, uende ujenge ile nyumba.
construire la maison. Dieu t'aime beaucoup.
Mungu anakupenda sana Daudi.
Toute pensée que tu as, Dieu aime cela.
Kila mawazo yote ambayo uko nayo Mungu anapenda hayo.
Vas-y.
Uende.
Mais Dieu a parlé à Nathan.
Mungu akazungumza na Nathan akamwambia,
Il lui a dit, est-ce que je vous ai demandé une maison?
je, nimeweza kukuomba nyumba?
J'ai toujours marché de tente en tente.
Nilikuwa natembea katika kijinyumba kidogo ndani ya kijinyumba kidogo,
Et je n'ai jamais dit, je n'aime pas aller.
na sikuweza kusema ya kwamba sipendi hayo.
Où est la maison? Quelle maison allez-vous me bâtir?
Je, ni nyumba gani mtakayonijengea?
Quel endroit peut me contenir?
Fasi gani ambapo kunaweza kunistahili?
Mais j'ai toujours vécu de tente en tente.
Niliweza kuishi na kutembea katika vijinyumba tofauti tofauti.
Dieu aime habiter dans un corps.
Mungu anapendaka kuishi ndani ya mwili.
Il y a beaucoup de choses que nous pouvons lire sur ça.
Kuna vitu ambavyo tunaweza kusoma kwa ukweli kwamba Mungu hapendaki nyumba, anapendaka mwili.
La réalité est que Dieu ne désire pas une maison, il désire un corps. Où est-ce qu'il veut habiter?
Anapenda kuishi wapi?
En toi et en moi.
Ndani yako na ndani mwangu.
C'est la maison qui peut le contenir.
Njo nyumba ambayo inayomstahili.
Il a commencé d'abord par habiter en Jésus.
Alianza kuishi ndani ya Yesu.
C'est pourquoi un
Na ndio maana siku moja
jour, les disciples étaient en train de montrer à Jésus
wale wanafunzi walikuwa wanamuonyesha Yesu ile majengo ya ile hekalu.
la construction du temple. Regardez les pierres, regardez le bois.
Angalia ile majiwe, angalia yale miti.
Et Jésus était là, il regardait, et puis il a dit,
Na Yesu alikuwa pale akiwa anawaangalia, na baadaye akawaambia,
détruisez ce temple.
muweze kujenga, muweze kubomoa nyumba hii.
Ah, si vous n'êtes pas en train de me regarder, vous avez manqué quelque chose.
Kama msiponiangalilia mnapoteza vitu vingi.
Amen.
Il a dit,
Alisema
détruisez ce temple
mkiweza kubomoa hii nyumba
et je vais le reconstruire en 3 jours.
na nitaweza kuijenga baada ya siku 3.
Quel était le temple de Dieu?
Hekalu ama kanisa la Mungu ilikuwa ni ya wapi?
C'était le corps de Jésus.
Ilikuwa ni mwili wa Yesu.
Amen.
Amen.
Il dit, un jour vous saurez que
Alisema siku moja mtatambua kwamba
le Père est en moi.
Baba iko ndani mwangu.
Amen.
Amen.
Et je suis en vous.
Na niko ndani mwenu.
Amina.
Quel jour sera?
Ilikuwa ni siku gani?
Ce jour ici.
Hii siku.
Amen.
Amen. Amen.
Le temple que Dieu aime vivre dans,
Kanisa, hekalu ambalo Mungu anapenda kuishi ni wewe ndugu
c'est toi, mon frère.
Amina.
yangu.
Dieu avait un premier... Dieu a des trônes.
Mungu ana kiti cha enzi.
Le trône au ciel.
Kiti cha enzi mbinguni,
Il dit le deuxième trône était dans Jésus.
na kiti cha enzi cha pili ilikuwa ndani ya Yesu.
Amen.
Il dit le troisième trône,
Na kiti cha enzi cha tatu
c'est dans les hommes.
ni ndani ya watu.
Amina.
Il a placé le trône
Aliweza kuleta ile kiti cha enzi ndani mwako.
en vous.
Amen.
Vous êtes maintenant une parole vivante.
Wewe umekuwa neno la Mungu lililoishi.
Gloire à Dieu.
Si vous prenez la parole dans votre cœur,
Wakati unapokea neno la Mungu ndani mwako, lile neno litaanza kuishi.
cette parole va commencer à vivre. Tes voisins vont voir Jésus.
Watu wa jirani wataona Yesu.
À l'école, on va voir un petit Jésus en toi.
While in the school they gonna see Jesus in you.
Amen.
Amen.
C'est ça ce que Dieu aime.
Ndio kile ambacho Yesu anapenda.
Pas de construction.
Sio majengo.
Il n'a pas refusé.
Hakuweza kukataa, aliweza kukubali waweze kujenga hekalu, na baadaye akaubariki.
Il a accepté qu'on lui construise un temple et il a béni cela. Dieu aime l'église.
Mungu anakuwa anapenda kanisa.
Dieu peut vous bénir pour que vous puissiez avoir une maison de l'église.
Mungu anaweza kuwabariki ili muweze kupata nyumba, lakini kitu kilicho muhimu sana, yeye aweze kuishi ndani mwako.
Mais la chose la plus importante, c'est lui qui vit en vous. C'est le plus grand mystère de tout le temps.
Ndio kitu kilicho siri katika kila kizazi.
Vous comprenez ce que je dis?
Je, mnaelewa kile ambacho ninachozungumza?
Paul dit dans Colossiens 1, 25,
Paulo anasema katika kitabu cha Wakolosai sura 1 mstari 25.
il dit, wherefore, oh mon Dieu, je n'ai pas traduit.
Kabisa.
Wherefore I am a minister Je suis un ministre according to the dispensation of God, selon l'appel de Dieu
Mimi ni mtumishi sawa sawa na wito wa Mungu ambaye ameweza kunipatia ili niweze kutimiza neno la Mungu.
qu'il m'a donné pour accomplir la parole de Dieu. Le mystère qu'il a caché dans tous les âges,
Siri ambayo Mungu aliweza kuficha katika kila kizazi,
dans toutes les générations, mais qu'il a révélé maintenant, qu'il a manifesté maintenant à ses saints,
kila wakati, akaweza kufunua leo, akaweza kuidhihirisha leo kwa sasa kwa watakatifu wake
to whom, à qui Dieu
na kwa Mungu ambaye aliweza kujitambulisha utajiri wa utukufu na hiyo siri pamoja na wale mataifa.
a fait connaître les richesses de la gloire de ce mystère parmi les gentils. Ce mystère-là
Hiyo siri njo Kristo ndani mwako,
est Christ en vous,
Amen.
l'espoir de la gloire.
Hallelujah.
utukufu,
Le plus grand mystère,
utukufu ama siri kubwa.
quand vous entendez Frère Branham parler de mystère, de mystère,
Wakati mnaposikia ndugu Branham anasema siri, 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 msiweze
ne soyez pas effrayés.
Yeah.
kuogopa, ni neno la
C'est la parole de Dieu.
Amina.
Mungu.
Amina.
Le grand mystère,
Siri kubwa
c'est toujours une chose.
ni kitu kimoja, ni Kristo ndani mwako.
Christ en vous. C'est ça le plus grand mystère.
Njo siri kubwa sana.
Comment il va venir?
Namna gani atakuja?
Quand vous acceptez sa parole.
Wakati utakubali neno lake, ataishi, atakuja ndani mwako, ataanza kuishi maisha ndani mwako, na maisha
Il vient en vous, il commence à vivre sa vie en vous, et votre vie
Amina.
yako
va amener d'autres
yataweza kuleta watu wengine kwa Yesu Kristo.
à Christ.
Hallelujah.
Vous voulez des haricots?
Amen. Je, mnapenda maharagwe?
Commencez à planter des haricots.
Anza kupanda maharage.
Hallelujah.
Parce que vous ne pouvez pas planter des haricots
Kama usipopanda maharage
et vous plantez quelque chose d'autre
na unapanda kitu kingine na baadaye unatarajia kupata maharage.
et vous espérez des haricots. Vous plantez le
Unapanda mchele
riz et vous espérez des haricots.
na baadaye unapenda kupata maharage.
Si vous voulez des haricots, commencez avec les haricots.
Kama unapenda maharage, panda maharage.
Si vous voulez une église, commencez avec la parole.
Kama unapenda kanisa, anza na neno la Mungu. Amen.
Amen. Maintenant, le prophète dit,
Amen. Kwa hiyo ndugu Branham anasema
dans Dieu caché et révélé dans la simplicité,
Mungu akijificha na akijifunua katika urahisi,
il dit, now I think, je pense que notre tâche, notre travail
ninawaza kwamba kazi yetu
est de faire que cet endroit soit une bonne place.
tunapenda hii sehemu tuweze kupafanya fasi pazuri
Par la grâce de Dieu,
kwa neema ya Mungu.
this will not, ceci ne sera pas seulement un building, un beau building.
Hii haitakuwa kanisa tu nzuri.
Cet endroit, j'ai vu que c'est très bien décoré.
Hii fasi niliona kama panapendezwa kabisa, wameweza,
Et c'est une bénédiction.
Amen.
na ni baraka kubwa sana
Amen.
Et c'est grand.
na ni kubwa.
Amen.
Amen. Oui, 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 que Dieu soit loué.
Amen. Ndio, ndio, ndio. Mungu asifiwe sana.
Je suis entré.
Niliweza kufika, muko na
Vous avez des micros, vous
Amen.
maspika, muko
avez des instruments de musique,
Amen.
na mastrima ya music, muko na maviti, yani ni baraka.
vous avez des chaises. C'est une bénédiction. Praise God. Amen.
Utukufu kwa Mungu.
Que Dieu soit loué.
Mungu asifiwe sana.
Amina.
Mais il dit
Amen.
Anasema
que ça ne soit pas seulement la beauté de l'endroit.
isikuwe uzuri tu ya hiyo sehemu.
Amen.
But may everyone, mais que chacun qui vient ici,
Muweze kufanya kila mtu ambaye atakayefika hapa,
come here, que chacun qui vient ici
kwa kila mtu ambaye anafika hapa
puisse voir la beauté de Jésus-Christ
waweze kuona uzuri wa Yesu Kristo ndani ya kila mmoja wetu.
dans chacun d'entre vous.
Amen.
Que cet endroit
Ili hii sehemu paweze kubarikiwa,
soit consacré à notre Seigneur,
paweze kuwekewa wakfu kwa Bwana Yesu,
consacré au peuple.
kuweza kuwekewa wakfu kwa ajili ya watoto wa watu.
Amen.
Parce que peu importe la beauté de la structure,
Kwa sababu haijalishi ya kwamba kunaweza kuwa uzuri yenye
nous apprécions cela. Nous apprécions que c'est joli.
tunapendelea mambo hayo. Tunafurahia kama ni ya mzuri,
Nous remercions Dieu d'avoir béni notre frère Nathanaël qui lui a donné cela.
tunafurahi, tunashukuru Mungu jinsi Mungu aliweza kumbariki ndugu Nathanael na kuweza kumpatia hii.
Réjouissez toujours quand Dieu bénit votre frère.
Mweze kufurahi wakati Mungu anapobariki ndugu yenu.
Réjouissez toujours.
Mweze kufurahi sana.
Parce que quand Dieu bénit quelqu'un,
Kwa sababu kama Mungu anabariki mtu, ataweza kubariki na mwingine pale.
il va bénir aussi là-bas. Amen.
Amen.
So, nous apprécions la beauté,
Tunafurahia uzuri,
mais la beauté de l'Église, c'est le caractère du peuple.
lakini uzuri wa kanisa ni tabia ya watu.
La beauté de l'Église,
Uzuri wa kanisa ni tabia ya watu.
c'est le caractère du peuple.
Amen.
J'espère, je crois que Dieu sera toujours dans cette maison.
Ninatumai, ninaamini kwamba Mungu atakuwa katika nyumba hii.
La beauté de Dieu sera toujours dans cette maison.
Na ninaamini kwamba uzuri wa Mungu utakuwa katika nyumba hii.
Amen.
Amen.
Nous allons nous tenir debout.
Tutasimama, tutaomba tusimame.
Cette fois-ci, vous allez entonner la chanson.
Kwa hiyo ndio mtaweza kuimbisha.
Je ne veux pas essayer d'entonner encore.
Sitajaribu tena kuweza kuimbisha.
Je ne suis pas un conducteur de chant.
Mimi siko mwimbishaji.
Amen.
Le frère Nathanaël est tout. Il a beaucoup de dons.
Ndugu Nathan ako na dose nyingi.
Amen.
Votre pasteur a beaucoup de dons.
Amen.
Mtumishi wenu ako na karama nyingi.
Amen.
Dieu fait ça.
Mungu anakuwa anafanya hivi.
Il prépare les gens
Anakuwa anatayarisha watu
pour un but.
Amen.
kwa ajili ya kusudi.
Vous ne pouvez même pas comprendre que Dieu a fait tout, que moi aussi j'ai un peu de Swahili,
Je, hamuoni kama Mungu aliweza kunifanya mimi niweze kukua na Kiswahili kidogo na kidogo Kifaransa?
un peu de français. Tu vois, il savait que nous allons nous voir un jour.
Alijua ya kwamba siku moja tutaweza kukutana.
Amen. Hallelujah.
Je cause avec sœur Asifiwe en Swahili.
Ninakuwa naongea na dada Asifiwe katika lugha ya Kiswahili.
Amen.
Je cause avec frère Jonathan en Swahili.
Ninaongea na ndugu Jonathan wa
Amen.
En fait, avec frère Jonathan,
Pittsburgh Mswahili. Na ye ndugu Jonathan
Amen.
on se communique.
tunakuwa tunaongea
Amen.
On tape en Swahili.
Amen.
message ya Kiswahili.
Je suis très bon.
Yaani mimi kuandika
Amen.
Je tape en Swahili.
Kiswahili ninakuwa najaribu.
Amen.
Dieu savait que nous serons ensemble.
Mungu aliweza kujua kama
Hallelujah.
Nous allons adorer ensemble.
tutakuwa pamoja, tutaweza kuabudu pamoja.
Amen.
Nous allons nous entraider les uns les autres.
Tutaweza kusaidiana kwa mmoja kwa mwingine.
Amen.
Servir Dieu,
Kumtumikia Mungu
Amen.
c'est servir les uns les autres.
ni kuweza kusaidiana sisi kwa sisi.
Amen.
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 Vous savez, j'étais toujours en train de regarder.
Nilikuwa
J'étais en train de regarder cette montre ici.
naangalia hii saa yenye iko hapa kwenye
Amen.
Quand j'ai terminé, je me suis rendu compte que cette montre n'est pas vraiment correcte.
nikaweza kuangalia kumbe hii saa inanidanganya, iko sawa.
Amen.
Alors le diacre, notre frère,
Kwa hiyo ndugu yetu Diakre,
that's your task, that's ton travail.
Amen.
hiyo ni kazi yako ndugu Diakre.
Amen.
Parce que nous, les prédicateurs, nous parlons beaucoup.
Mara nyingi sio wahubiri tunakuwa
Amen.
Il faut que la montre soit correcte.
tunaongea sana. Ni vizuri kuweza kuregle hiyo montre juu iweze kuwa sawa.
Amen.
Elle n'est pas très mal, mais elle a peut-être une différence de 10 minutes, 15 minutes.
Ya, haiko, yani haina kasoro sana, lakini iko na difference ya 10 minutes na madakika juu sana kwa saa ya kawaida.
Amen. Amen.
Merci, mon frère.
Tunashukuru sana ndugu, na nafurahi sana kwa kazi ambayo ndugu yako nafanya.
J'apprécie le frère.
Amen.
Je remercie le frère.
Nafurahi sana kwa kazi ya ndugu.
Maintenant, nous allons
Kwa hiyo
faire la dédicace de
tutaweza kuomba kwa ajili ya hii sehemu,
cet endroit.
hii fasi ambayo tunayokusanyikia. Na
Frère Jonas, approchez-vous.
ndugu Jonas, unaweza kusogea.
Nous allons consacrer l'endroit.
Tutaweza kuweka wakfu hii fasi ama kubarikia hii fasi
Afin que Dieu soit l'invité spécial à cet endroit.
ili Mungu aweze kuwa invité, aweze kuwa mtu maalum hii sehemu.
Afin que tout ce qui va se faire dans cet endroit puisse le glorifier.
Ili kila kitu ambacho kitakuwa kinatendeka hapa kiweze kurudisha utukufu.
Afin que la parole soit implémentée ici.
Ili neno la Mungu liweze kupandwa hapa.
Et que la parole ait la première place ici.
Ili neno la Mungu liweze kuwa nafasi ya kwanza hapa.
Et quand les gens viennent,
Na wakati watu wanapokuja
qu'ils trouvent Dieu au milieu d'eux.
waweze kuona Mungu.
Que cet endroit,
Ili sehemu hii,
quand les gens viennent,
wakati watu wanapokuja
qu'ils soient renouvelés,
waweze kubadilishwa, wabadilishwe,
changés, reçoivent la réponse à leurs questions, à leurs problèmes.
waweze kupata jibu kwa ajili ya shida zao, kwa ajili ya maswali zao.
Que Dieu puisse être le roi
Ili Bwana aweze kuwa mfalme mahali hapa.
ici. Amen.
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 Alors nous allons chanter quelque chose et puis nous allons prier.
Tutaweza kuimba nyimbo moja na baadaye tutaweza kuomba.
Vas-y, mon frère.
Tutaweza kuimba nyimbo ambayo tunazoea kuimba ya Kiswahili ambayo inaitiwa Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, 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 yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, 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 Tiemo, Tiemo, Tiemo Jésus, Tiemo, Tiemo Jésus, Tiemo, Tiemo mon roi, Tiemo, Tiemo Jésus, Tiemo, Tiemo, Tiemo Jésus, Tiemo, Tiemo, Tiemo Jésus, Tiemo, Tiemo Jésus, Tiemo, Tiemo Jésus. Amen, amen.
Nous allons lever nos mains.
Tutaweza kupandisha mikono yetu juu ya kuonyesha ishara,
Un signe de dédication.
ishara ya kuweza kuwekea baraka hapa, tuweze kujiweka mikononi mwa Bwana.
Nous nous consacrons à Dieu. Si hier nous avons adoré Dieu,
Kama jana tuliweza kumwabudu Bwana,
nous voulons l'adorer encore davantage maintenant.
tunaomba tena kitu muhimu tena leo.
Nous voulons l'adorer d'une meilleure façon.
Tunapenda tena tuweze kumwabudu katika njia ingine tofauti.
Nous voulons nous consacrer nous-mêmes.
Tunapenda kujiweka mu mikono ya Mungu, kujikabidhi mu mikono ya Mungu, kwa sababu nyumba ambayo anayopenda ni sisi, ni roho zetu, ni nafsi zetu, njo kiti cha enzi chake.
Parce que la maison qu'il veut, c'est nous, c'est nos cœurs, c'est notre âme. C'est ça son trône. Alors il va prendre les choses en main.
Kwa hiyo ataweza kukamata kila kitu mu mikono yake ili aweze kwenda pamoja na sisi,
Il va aller avec nous. Parce que quand il nous envoie,
kwa sababu wakati anapotuongoza, anapotutumana, anatembeaka pamoja na sisi.
il va avec nous. Je ne veux jamais faire quelque chose de moi-même.
Siwezi kufanya chochote mimi mwenyewe, ninaomba yeye Bwana aweze
Je veux que lui travaille en moi.
Amen.
C'est ça votre désir aussi.
kutembea pamoja na mimi. Iweze kuwa ndiyo haja
Amen.
Alors,
kwenu. Kwa hiyo
Amen.
levons les mains.
tutanyosha mikono juu
Amen.
Seigneur Jésus, tu vois les
na kuomba.
Hallelujah.
mains qui se sont levées.
Amen.
C'est un signe, Seigneur, montrant que nous voulons nous consacrer à toi.
Oh yes. Amen. Hallelujah.
Nous voulons consacrer nos vies à toi, Seigneur.
Hallelujah.
Nous voulons consacrer tout ce qui est à nous, Seigneur, pour ton travail.
Oh Yesu.
Le corps, l'esprit et l'âme, Seigneur.
Amen. Alléluia.
Nous consacrons nos vies, nous consacrons notre être, nos familles, Seigneur, notre Église.
Alléluia. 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 Amen.
Cette Église, Seigneur Jésus,
Alléluia. Alléluia.
va être dédiée pour toi, pour ton service.
Alléluia.
Dans cette maison, les choses qui seront dites seront dites pour l'édification.
Alléluia. Alléluia.
Dans cette maison, ce qui sera prêché, ça sera le message de l'heure.
Amen.
Dans cet endroit, Seigneur, les chansons qui seront chantées seront les chansons de Dieu.
Alléluia. Alléluia.
Seigneur, dans cette maison, il y aura la paix, il y aura l'amour, il y aura ta présence, Seigneur.
Gloire à toi, Jésus.
C'est pourquoi nous venons pour dédier cette maison.
Oh Seigneur Jésus. Oh Père Céleste.
Seigneur, l'abandonner entre tes saintes mains.
Alléluia.
Tu nous as donné un endroit pour l'adoration.
Alléluia.
Nous te le redonnons, Seigneur.
Alléluia.
Nous l'abandonnons entre tes saintes mains.
Encore une fois, Jésus.
Que toi, Seigneur, tu sois celui qui a la prééminence dans cette maison, que tu es la première place, que tu te sentes à l'aise, que tu sois invité, que tu puisses dire tout ce que tu veux dire, qu'il n'y ait pas de barrière, qu'il n'y ait pas de barrière à ce que tu veux dire, Seigneur, que nous soyons libres de t'adorer comme nous, comme tu le veux, Seigneur.
Encore une fois, Papa. Alléluia. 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 Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Oh Dieu de gloire, écoute les prières de tes enfants, entends les prières de tes enfants.
Amen, amen. Alléluia.
Seigneur Jésus, regarde leur dédication, leur consécration,
Tumika ndani ya maroho zetu, acha nyumba lako likuwe ndani ya roho zetu
Alléluia.
Accepte cette
Yesu Kristo,
Alléluia.
consécration.
kwa maana tuokolewa na wewe Yesu.
Nous l'abandonnons, nous abandonnons entre tes saintes mains.
Oh, Seigneur.
Acha colonne de feu yako
Au nom de
Alléluia.
izunguke mahali hapa, acha nguzo ya
Au nom de Jésus.
Alléluia.
moto izunguke mahali hapa. Acha tukiingia tufilu uwepo wako, acha tukiingia tuwe na nguvu Yesu Kristo.
Alléluia. Amen. Oh, yes. Sois loué, sois loué, Jésus.
Tunaukabidhi yote mikono yako Baba, tunakabidhi vitu, tunakabidhi vitu vyote Baba, Baba, neno letu Yesu,
Sois loué, Papa. Sois loué, Père Céleste.
Gloire à Dieu,
acha ikuwe roho yako ndio inatumika hapa, acha uwe yako inatumika hapa Yesu.
te sa voix.
Tunatia
Gloire à Dieu, gloire à Dieu,
Gloire à Dieu. Gloire à Dieu.
acha yote yatimilike.
monde réjouis-toi.
Oh, venez au Père, Jésus vainqueur,
Que toute la terre chante son honneur.
Amen.
Nous allons prier comme
Tutaweza kuomba
Amen.
serviteurs de Dieu.
kama jinsi mtumishi wa Mungu
Nous voulons consacrer cet endroit.
aliweza kupendelea tuweze kuwekewa baraka katika nyumba hii ama kuweka wakfu katika nyumba hii.
Amen. Amen.
Bien-aimé Père Céleste, je me tiens ici debout
Alléluia. Oh Seigneur Jésus.
avec mon frère, ton serviteur Jonas.
Amen.
Je me tiens ici avec le pasteur Nathanaël Balamiri.
Amen.
Amen.
Je me tiens moi-même en tant que ton serviteur.
Amen.
Alléluia.
Je t'ai servi pendant beaucoup d'années, Seigneur.
Oh Seigneur
Amen.
Et je vois un autre travail qui commence.
Jésus. Oh Seigneur
Amen.
Un travail qui commence à Syracuse.
Jésus. Alléluia.
Amen.
Seigneur Jésus, c'est ton travail.
Eh.
Amen.
Je veux respecter ce travail.
Amen.
Je veux prier pour ce travail.
Eh. Amen.
Ce n'est pas le travail d'un homme,
Eh.
Alléluia.
c'est ton travail.
Amen.
Amen.
Seigneur Jésus,
Amen.
Oh Papa.
viens dans ta puissance de la résurrection.
Eh.
Viens dans la puissance de la résurrection.
Amen.
Bénir cet endroit,
Ndio.
Amen.
cette église, Seigneur Jésus.
Amen.
Amen.
Père Céleste,
Eh.
Amen.
dans cet endroit, qu'il y ait l'amour, qu'il y ait la paix,
Ah.
Eh.
Oh.
que ta parole soit prêchée, que le pasteur se sente à l'aise de parler de ta parole
Amen. Amen. Eh.
Amen.
sans barrière,
Amen.
Alléluia.
qu'il soit libre de prêcher tout, Seigneur.
Amen.
Parce que c'est seulement la parole qui peut transformer des vies.
Amen. Amen.
Amen.
Et toi, tu te tiens derrière la parole. Tu ne te tiens pas derrière les paroles d'un homme,
Amen.
Amen.
mais tu te tiens derrière ta parole, le
Amen. Amen.
Amen.
message de l'heure.
Amen, Seigneur.
Nous consacrons cet endroit, Seigneur, afin que
Amen. Amen.
Amen.
celui qui vient ici soit béni. Nous demandons qu'il y ait d'autres personnes qui viennent.
Amen.
Le travail est grand, Seigneur.
Amen.
Ajoute d'autres personnes.
Amen. Amen.
Ajoute des frères et sœurs, Seigneur.
Amen.
Qu'il y ait des vies qui sont changées. Qu'il y ait des baptêmes, Seigneur. Qu'il y ait ta présence, Seigneur.
Amen.
Oh Dieu, bénis cet endroit.
Alléluia.
Amen.
Dans cet endroit, qu'il y ait la musique du Seigneur.
Alléluia.
Amen.
Dans cet endroit, qu'il n'y ait pas des discussions, des disputes,
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
mais que ça soit pour ta parole.
Amen.
Amen.
Dans cet endroit, qu'il y ait de l'ordre.
Amen.
Alors la colonne de feu viendra.
Amen. Amen.
Alors la nuée sera ici.
Amen.
Nous dédions cet endroit à toi, Seigneur.
Amen. Amen.
Que tu aies la première place. Que tu te sentes vraiment libre.
Amen.
Que tu te sentes libre d'entrer partout. Il n'y a pas quelque chose que tu vas dire que nous allons rejeter.
Amen.
Tout ce que tu dis, nous disons Amen et Amen.
Amen. Amen. Amen.
Reçois tout honneur et toute gloire.
Amen. Amen.
Nous dédions cet endroit ici au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Vous pouvez vous asseoir.
Unaweza kukaa chini.
Nous entrons dans la dernière partie.
Tunaingia sehemu ya mwisho.
Vous êtes toujours réveillés.
Uliweza kukuwa macho sana.
La seule personne qui doit être fatiguée,
Mtu ambaye anaweza kukuwa na choka sana ni yeye mchungaji
c'est le pasteur Nathanael.
Amen.
Nathanael.
Oh mon Dieu, quand il était en train de parler de ce qu'il a connu,
Wakati alikuwa anazungumza mambo ambayo yaliweza kumpata yalikuwa magumu sana.
oh, c'est terrible, c'était terrible.
Amen.
Mais Dieu est bon.
Mungu ni mzuri,
Il est encore en train de traduire.
iko hapa akiweza kutafsiri.
Que Dieu te bénisse, mon frère.
Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Amen, amen.
Amen, amen.
Maintenant, quand la dernière partie,
Kazi ya mwisho
je vais demander à la sœur de faire ça.
tutaweza kumwomba dada kule nyuma anaweza kutusaidia kuweza kutafsiri.
C'est ça ce que nous avons dit ou bien tu vas continuer?
Oh, wait.
Non.
I can't get it.
Ok, yeah.
Yeah.
Alors, je vais aller lentement. De toute façon, nous avons presque terminé.
Na ndaenda polepole. Tumeshamaliza.
Je vais lire un passage
Nitasoma ndani ya Biblia
dans Galatiens. Je vais seulement lire et tu vas essayer d'interpréter, ma soeur. Je lis en anglais. I'm going to be speaking English now.
Yeah, you can.
Young people, I think you say amen now.
Hey.
I think you understand only English, right?
Amen.
Okay, so we're going to read the book of Galatians,
na tutasoma ndani ya kitabu ya Wagalatia.
chapter 2, verse 9. It says this, and when James and Cephas, which is Peter, and John, who seemed to be pillar, perceived the grace that was given unto me, they gave to me and Barnabas the right hand of fellowship, that we should go unto the heathen, and they unto the circumcision. Only they would have the word that we should remember the poor, the same which I also was forward to do. This is a scripture that I took
Hii ni mwandiko yenye nilikamata
to do the ordination of the minister.
kwa kuwaweka wakfu hii kazi.
What we will do
Yenye tutafanya
is what the disciples,
ni mambo ambayo wa disciple walikuwa wanafanya.
James,
Jean,
disciple James, Peter, and John,
Pierre na John
they gave to Paul and Barnabas
walipatia Paul na Barnabas
what they call the hands, the right hand of fellowship.
yenye balipana, yenye banaweza ita kweli ya kuabudu.
What I'm going to do, and Brother Jonas and I will do,
Yote yenye ndafanya mimi na Pastor Jonas
is to give the right hand of fellowship to Brother Nathanael.
ni kupatia ndugu Nathanael mkono ya ukweli,
By saying, we will say, we are together, brother.
kusema kama tuko wamoja ndugu,
We are one.
tuko moja.
You serve in Syracuse.
Uko natumika hapa Syracuse
We serve in Pittsburgh and what country?
Salt Lake City.
Salt Lake City.
na sisi tuko na hudumia kule Backpack na Shop City.
We asking God to go with you.
Tunaomba Mungu tuendeshe wote pamoja.
As I said before, when God sends you,
Kama vile nimesema, wakati Mungu anakutuma anaenda pia na wewe,
He goes with you. That's the only way
na njoo moya tu
you can serve God, if He goes with you.
unaweza tumikia Mungu kama anatembea na wewe.
Otherwise, you are alone.
Hauko peke yako.
You see the disciples,
Unaona wa disciple,
the apostles,
wa apôtre
they lay hands or they bless. They bless Paul and Barnabas,
waliombea Barnabas na Paul
so they can go to the Gentiles
na kesi baende kule kwa wa gentil,
and they go preach the gospel.
na wakaenda kuhubiri neno.
The prophet said to us,
Na mtumishi, mjumbe anasema
we don't give a gift by laying hands.
hatupane gift kwa
Karama.
Karama?
kutia mikono,
No. But we recognize the gift in the person.
lakini tunajua huduma ndani ya mtu.
We recognize the gift of a pastor in Brother Nathanael.
Tunajua huduma ndani ya Pastor Nathanael.
When I saw him, I did not have a problem
Wakati mimi namuona sikuona hata problem.
because I saw a person who want to learn,
Na ukiona mtu mwenye anataka jifunza, mwenye anataka jua neno inasema nini, anataka kufanya mambo sawa sawa,
who want to know what the word said, who want to do the right thing. And usually, it doesn't always work that way.
na mara mingi haitumike ile model.
Beaucoup de gens, many people don't learn, don't try to learn from somebody else.
Watu wengi hawataki wajifunze kwa mtu mwingine.
Don't ask for help.
Usiulize kusaidiliwa,
But he did.
lakini alifanya hili.
And he wants to do the right thing in everything he does.
Anataka kufanya mambo sawa sawa kabisa mambo yote yenye anafanya.
He wants the church to be recognized by the government.
Anataka kanisa ijulikane hata kwa government.
He wants to do everything according to the word.
Anataka kila kitu sawa sawa na neno.
I can say that, brother, right? Okay.
Ndaweza sema ile ndugu
It's not a secret, right?
haiko kabisa siri.
Okay. Usually,
Mara mingi
people cannot humble themselves,
watu kabisa hawiko wa kushuka,
but the brother is humble.
lakini ndugu kabisa anajishusha.
And when he speaks, me being a pastor,
Wakati anaongea mtu mwenye yeye peke ni mie kama vile pastor ndaweza kujua mwingine pastor modele gisi anasema,
I can recognize another pastor, even in the way he speaks. Therefore, I can just come and recognize this is a pastor.
Na ni vile ndeza kuya tu na kujua huyu ni mtumishi, huyu ni pastor, atafanya kazi mzuri.
He will do a good job. I come here to put my hand to sanction
Nikakuya hapa kutia mikono yangu na kumwombea
that he has the gift and God will use that gift.
na kusema kama iko na ile do, na tutatumia ile do.
Amen. Amen.
Amen. Brother Branham says, and as the Father sent me,
Ndugu Branham anasema kama vile Baba alinituma
so do I send you.
na ni vile vile na kutuma.
He don't only send you,
Hakutume tu,
but he goes with you.
Amen.
lakini anaenda na wewe.
Amen.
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 Let God go with Brother Nathanael.
Amen.
Acha Bwana aende na ndugu Nathanael.
Amen.
Amina.
I'm trying to read something, but okay, let's just read this one.
Acha tutusome hapa
Ordination, ordination, ordination.
ku ordination.
They notice in him,
Wakaona ndani yake
being a staunch Christian,
kuwa kabisa Mkristo wa kweli,
also a gift of speaking,
na tena alikuwa na doo ya lugha,
and they lay hands upon him
na wakamwekea mikono
as a recognition.
kama vile kumjulisha.
The elder of the church
Ana wazee wa kanisa wakaweka mikono juu yake
laid hands upon him, recognizing this
Amen.
na wakamjulisha,
man and placing the apostolic ministry
Amen.
wakabariki ile minister
of laying hands on him
ya kuweka mikono juu yake,
that he would go preach the gospel,
Amen.
so aende akafundishe neno
sent out by a witness of these brethren,
Amen.
tumwa na kujulikana huko,
that they believed that the gift of God was working in him.
na bajue kama do ya Mungu ilikuwa inatumika ndani yake.
Amen.
So the Bible says everything must be done by two or three witnesses.
Na Biblia inasema yote inapaswa kufanyika na washahidi mbili wala watatu,
Brother Nathanael has more than two or three witnesses.
na ndugu Nathanaeli anakuwa na washahidi mbili wala watatu.
Amen.
Amen.
Amina.
That the way they did also to the ministers,
Na ni vile ndio balifanya hata kwa mapasta,
by laying on hands
kuwawekea mikono
and giving the right hand of fellowship,
na kumpatia mkono ya ushirika
that to work together
na kutumika pamoja
as an agreement before God,
kama kuitikana kabisa mbele za Mungu.
that they seen the gift working in this brother.
Amen.
Na do yenye natumika ndani ya ndugu,
They saw the gift working in the brother,
Amen.
wakaona do yenye natumika ndani ya ndugu
that he was called for something.
kama aliitwa kufanya kitu fulani,
Amen.
And we believed it.
na tunaiamini,
And they laid hands on him
Amen.
na wakamwekea mikono
Amen.
that God will bless him.
na kwamba Mungu ambariki,
And it was a sanction. It was like a
na
Amen.
signature.
Mm.
It was,
kwa kama vile ni sinya,
we sanction that this man is called by God to do the work.
ni kama vile kumekuwa muhuri ya kusema kama huyu mtu aliitwa na Mungu.
Amen.
Amen.
So let the kingdom of God be behind him.
Mm.
Acha ufalme wa Mungu uwe nyuma yake,
Amina.
Amen.
Amen. That's what we are doing.
Amen.
na ni ndio vile tutafanya.
Things of God,
Vitu ya Mungu
they're very simple.
iko kabisa ndani ya upesi.
Hey.
Take baptism in the water.
Akubatizwa ndani ya maji iko
It's very simple, right?
Hey.
teketeke sana,
But do you know that if you never repented
lakini unajua ya kwamba kama hauyawezaka kutubu
and you have not been baptized in the water,
na hauyabatizwaka ndani ya maji
Mm.
in the name of the Lord Jesus Christ, in the name of the
kwa jina la Yesu Kristo,
Mm.
Lord Jesus Christ,
kwa jina la Yesu Kristo,
Hey.
your sin have never been forgiven.
Amen.
dhambi zako haziyasamehewa.
No matter what your church says,
Mm.
Hata ufanye nini wala kanisa yako inasema,
no matter what who says,
Mm.
hata kama kwe nini mtu anasema,
The authority is the
Amen.
Au kuu ni
Bible.
Amen.
Biblia,
And the Bible says
Amen.
na Biblia inasema unapashwa kubatiziwa kwa jina la Yesu Kristo
you have to be baptized in the name of the Lord Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Then you'll be forgiven.
na kisha utasamehewa.
Amen.
Amen.
I don't know why I say how I got in this.
Sijue kama nimefika hapa modele gani.
When God sent a man
Wakati Mungu anatuma mtu
in an area like this, oh, now, mimi nakumbuka juu ya nini nilisema hivi.
nafasi kama na hii, I remember why I said this.
Amen.
I say this because God things are very simple.
Amen.
Nilisema hii sababu Mungu anakuwa kabisa mpesi.
You see, in all this Syracuse,
Unaona ndani kabisa ya imuji yote ya Syracuse
there is only one pastor
Amen.
kuko tu pasta mmoja
Hey.
that God recognized.
ya kwamba Mungu anamjua.
Amina.
He is.
Hey.
Haleluya!
Amen.
Nani
Very simple, right?
iko kabisa upesi,
That's how God is.
Amina.
ndiyo vile Mungu anafanyaka,
Like a baptism,
na kama vile kubatizwa
very simple.
Amen.
iko teketeke,
Amen.
You baptize in the name of the Lord Jesus in the water, your sin don't count anymore.
unabatiziwa ndani ya jina ya Yesu ndani ya maji na dhambi hazikuje tena,
Mm.
Simple thing.
iko
Mm.
But
teketeke kabisa.
Amen.
how many people don't know about it?
Mm.
Watu ngapi hawajue hii?
When God sent a minister,
Mm.
Wakati Mungu anatuma pasta, haleluya,
God has come.
Amen.
naye anakuja.
When God sent a minister somewhere, it means God has come.
Wakati Mungu anatuma pasta, ni Mungu ndio anakuya.
Amen.
Huyu tu Nathanael huyu.
This Nathanael, this Nathan,
Kabisa.
haleluya,
Because God is simple.
iko tu ndani ya upesi.
Amen.
Haleluya.
Yesterday, Pastor Jonas said,
Jana Pastor Jonas alisema
Elijah was the pastor of Jezebel.
Mm.
Elisha alikuwa ni pastor wa Jezebel.
Mm.
Even though she didn't accept,
Mm.
Hata hivyo hivyo hakuitika,
but because Elijah was there,
Mm-hmm.
lakini kuwa Elisha alikuwa pale,
he was her pastor.
Amen. Amen.
alikuwa pastor wake.
Amen. Ndio.
Haleluya!
So, brother, people may not know.
Ndugu, watu hawawezi kuelewa, hawawezi kukujua.
They may not know you, but you are the pastor.
Amen.
Uko pastor,
You go to Walmart.
unaenda ku Walmart
All these people are potentially members of your church, but they don't know because the devil has blinded people.
na hapa batu bote wanakuona, hata kanisa yako,
But you
Amen.
can still pray for them.
lakini ungali
Amen. Amen.
You can still pray for
unawaombea,
Hey.
Syracuse.
Amen.
ungali unaombea Syracuse,
God blesses them because of you.
na Mungu anawabariki juu yako
Amen.
When you go to work, God bless your company because of you.
wewe. Wakati unaenda kazi, Mungu anabariki kampani yako juu ya ile maombi,
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
That's how God acts in simplicity.
na ni vile ndiyo Mungu anatumika ndani ya upesi,
Amen.
Only the simple people understand, recognize.
ndani ya watu
Amen.
ndani ya watu wa teketeke,
Only the simple people.
Mm.
Amen.
ndani ya watu wa upesi.
Amen.
Amen.
You get it?
Amen.
Unasikia?
Well, we're going to stop here.
Na tutaishia hapa.
Amina.
Brother Jonas, you come.
Brother Jonas, come kuya, ile saa imefika.
That time has come. We, as simple as we do weddings,
Amen.
Ndani ya upesi kama vile mnaona
God is in simplicity.
Amen.
Mungu ndani ya upesi.
There is no big fire and thunders.
Unaona hakuna, hatuoni ile moto,
It's just a laying hand,
Hey.
iko tu kunyoshea mikono
simply praying
Hey.
ndani ya upesi na
Hey.
as ordained minister.
kuomba. Na kama vile mtumishi tuko na muweka wafu, tunamuweka wafu frère.
We are ordained minister. We are ordaining another minister.
Amen.
How are we going to do? Come here, brother.
Tutaifanya namna gani?
Amen. Amen. Amen.
Put your hand on him, brother. You can have your Hallelujah. Hallelujah. C'est vraiment, it's a privilege for me
Na ni kabisa privilege kwangu,
to come. I was talking to another minister, an American brother. I say, I'm going to Syracuse for ordination.
na nilikuwa naongea,
And he was like, whoa, this is wonderful.
nilikuwa naambia mwingine ndugu kama vile nenda Syracuse, na akasema oh, mzuri sana,
Because it's not the person, it's God.
Amen.
It's the work of God.
Amen.
ni kazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Let bow our head.
Acha tukunje makichwa, tuinamishe vichwa na tuombe.
Let's pray. Precious Heavenly Father, we are here as witness. Witness of a gift that we have seen in our brother. His nature, a good nature. His spirit, a good spirit.
Amena.
His love for your word, a great love, Father. We have seen it, Father. We have witnessed. We are a witness. We are eyewitness.
Amen.
Heavenly Father, we, my brother and I, we are laying hands on Brother Jonathan, on Brother Nathanael Marambili.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Laying hand on Brother Nathanael Marambili, ordaining him as a minister of
Amen.
Amen.
the gospel to take charge of the word and preach the word in season and out of season, knowing that the world is in a darkness.
Amen. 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 Mm.
We are living in a dying world among dying people.
Amen.
Let him bring the light, the fire of God in
Hallelujah.
Amen.
his city, Father.
Amen.
We dedicate him to you. We're giving him our right hand of association, our right hand of fellowship, Father.
Hey. Amen.
As he goes, go with him in his ministry.
Hey. Amen.
Bless his ministry, Father.
Amen.
Let the word that he will preach have the power to change people, to transform people, to make them new creatures.
Amina.
Let the sick be healed
Amina.
Mm.
when he prays for him, for them, Father. Let your presence be in this place, in his house, in his ministry.
Hallelujah.
God bless his wife, because when you call a man, you call also his wife.
Amen.
We pray that you bless our sister Mapenzi
Amen.
Amen.
and you bless their ministry, Father.
Amen.
Amen.
We dedicate him to you.
Amina.
We
Amen.
Oh.
consecrate to you.
Amen.
We ordain him as a minister of the gospel.
Amina.
Amen.
In Jesus Christ's name, we pray.
Amina. Hallelujah.
Amen. Praise God.
Hallelujah.
Brother Nathanael is just like me.
Ndugu Nathanael
I like to do things the right way by God's grace.
iko kama tuna mimi, anataka vitu kabisa umoja kwa umoja,
Amen.
And we just ordain him.
na tumeisha muweka wakfu.
Brother Branham says,
Ndugu mtumishi Branham anasema
We are not a denomination. We are not a denomination,
hatuko mazahabu,
but we are an organization
lakini tuko
Amen.
known by the government of Indiana.
yenye inajulikana na gouvernement.
Amina.
The government knows Branham Tabernacle, knows what we do.
Amina.
Gouvernement inajua Tabernacle la Voix
Amina.
This is a start.
de Dieu,
This is a start too. This is a certificate.
na
This certificate of ordination was made by our church,
hii karatasi ya ordination ilifanyika kwa kanisa letu
Pittsburgh Believers Tabernacle.
Pittsburgh Believers Tabernacle,
We are recognized by the government
na tunajulikana na
Amen.
to be a church, and we made this certification of ordination,
government, na tulifanya hii karatasi ya ordination,
and it says this certifies
na inasema hii inaonesha
that Nathanael Muterekwa Marambili
kama Nathanael tunajua
Amen.
mara mbili
has met all the scriptural qualifications to be recognized as a minister of the gospel.
amefanya yote ya kujulisha kama amejulikana kama pastere
This just allows him, he can perform wedding, because they will ask him, are you an ordained minister? Some states will ask him, can you perform a marriage? Are you an ordained minister? Who ordained you? And the country loves to have documents.
na ile naonesha
You can show them the document. We can stand up. I don't know how you want to finish the service. Now that we have prayed for you, we give you the hand of association. Maybe you can talk to your church.
hatujue tutamaliza hii, lakini tumeshamaliza kazi yote, na hivi tunaweza kukuachia madhabahu.
God bless you. Amen.
Haleluya!